Karibisha katika kipindi chetu cha Legends Table. Leo tupo na brother yetu hapa au Legends bwana, au niseme kwa nini captain wangu au captain wetu, kiongozi, kaka, meneja, kocha.
Meneja.
Tupo naye ndugu yetu Shadrack Nsajigwa.
Majina yake ya
So tupo naye katika kipindi chetu cha Legends Table leo kutupigia story mbili tatu, atujuze aliyopitia na changamoto gani alikutana nazo na mambo mengine tofauti tofauti. So tunawakaribisha sana, karibuni sana, karibu sana kaka,
Asante sana, nashukuru sana.
Assalamu alaikum
karibu sana.
karibu sana.
Asante sana.
warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwanza tunashukuru kwa uwepo wako katika kipindi chetu cha leo. Nafikiri watu wa Tanzania wana kiu ya kusikia mawili matatu kutoka kwako.
Kwanza nashukuru na nafarijika na kuona Jabiri, kuona Lendondo. Jabiri shaonana karibu, lakini Lendondo hatujaonana muda mrefu kidogo, kwa hiyo nafurahi. Nafurahi na kuona mko kwenye muonekano mzuri na mnafanya kazi kama hii.
Sawa, tunashukuru sana.
Shukrani.
So tupo hapa katika kipindi chetu hiki kwamba tunataka Watanzania wajue vitu mbalimbali kutoka kwa Legends, kwa nyinyi ambao mmefanya vitu vikubwa sana katika tasnia yetu ya mpira wa miguu na bado still mnaendelea kufanya kuliendeleza hili gurudumu letu la mpira wa miguu. So kwa faida ya Watanzania watazamaji wetu wangependa kujua Shadrack Nsajigwa ni nani?
Au na vijana wa sasa hivi, maana sasa hivi wanajiita Gen Z. Wanatakiwa kujua bwana Shadrack ni nani, ametokea wapi, safari yake ya mpira ilikuwaje?
Wapate kufahamu nani, unatokea wapi, umeanzia.
Okay. Kwanza mimi kwa majina naitwa Nsajigwa Joel Shadrack Mwandemele Mwakalinga. Ni mzaliwa wa Tukuyu, kijiji cha Makandana, kitongoji cha Serikali,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai wote ni wazima wa afya.
huko Tukuyu huko. Na ni mzaliwa mtoto wa kwanza kwenye familia ya Joel Mwandemele. Na historia ndefu kwenye mpira kama mnavyojua sisi wacheza mpira wengi tunatoka kwenye familia maskini. Kwa mpira unakuwa kama ndo kimbilio letu wakati mwingine wanatoka kwenye maisha.
Ndio.
Kwa hiyo umetoka mbali.
Asante, tunashukuru kwa kulisikia hilo. Na wakati upo kwenye harakati za wakati unacheza, kuna jina lilikuwa la AK yako ya Fuso, Shadrack Nsajigwa Fuso. Hili jina la Fuso lilitokea wapi?
Hili jina lina historia ndefu. Watu wengi wanajua labda lilitokea tu mjini, lakini hili jina mimi nilianza kulipata tokea nyumbani Tukuyu. Tukuyu wakati tunacheza kuna sehemu moja, sasa hivi uwanja umehamishwa umekuwa kama stand, lakini ulikuwa karibu na stand ile uwanja. Huko kwa juu afu stand ya barabara kubwa kwenda Malawi. Kwa hiyo wakati tunacheza pale tunajua watu wa stand ya. Kwa hiyo style ambayo nilikuwa nacheza ile ambayo nilikuwa na nguvu, jinsi ya uchezaji wangu na kipindi kile na kipindi kile fuso ndio zilikuwa zinaingia, zilipata kule zilikuwa zinakuja zinabeba ndizi.
Aggressive.
Yaani ni zilikuwa unakumbuka kuna fuso vipisi hivi fighter wanaita fuso fighter fupi.
Sawa.
Zilikuwa zinajaza sana ndizi, alafu zinaweza kupanda kule kwetu tunajua nyumbani vimilima. Zinaweza kukata milima. Kwa hiyo staili ambayo nilikuwa nacheza, kwa hiyo watu wakaanza hapo kaanza kuita fuso fuso. Kwa hiyo zina stand, watu wa stand wakawa wanatupenda. Kwa hiyo likaendelea kusambaa. Kwa hiyo
Kwa hiyo ni namna gani uliona zile nguvu ya ile Fuso na kupanda kule juu na wewe toughness yako ilikuwepo cheza, okay, ukafananisha na
yes, yeah, style ambayo nilikuwa nacheza sasa, yeah. Kwa hiyo baadaye ndo wakaanza linaenea, kwa hiyo nikawa ni kila step ikisogea, baadaye waandishi wa habari walijua, ndo baadaye kuja matimu makubwa haya ya likasambaa.
unalikuta.
Kwa hiyo ndo lilivyotokea.
Ni hivi ni nani au ni mzazi? Wengine sisi tumepitia kwa mababa wadogo, marafiki. Ni nani alikusukuma wewe kuwa mchezaji? Alikwambia bwana wewe utakuwa mchezaji mzuri.
Kusema mtu kwenye familia naweza nikasema mjomba. Kwanza mjomba wangu anaitwa Nicholas Kayuni. Lakini alikuwa aniambii kama wewe utakuja kuwa mcheza mpira, kwa sababu naye alikuwa anapenda mpira, kwa hiyo alikuwa anacheza na mimi nilikuwa nawia. Lakini mtaani kwetu wakati wadogo sikuwa nacheza sana mpira. Kuna maeneo ya Tukuyu, kama unasikia chuo cha Tukuyu, chuo cha walimu Tukuyu, tulikuwa jirani. Kwa hiyo pale tulikuwa tukiwa nyumbani tunaenda kucheza pembeni, kwa hiyo tulizoea kucheza wakati wadogo mpira wa makaratasi, tunashindana, kuna mabloza walikuwa wengi. Lakini walikuwa hawawezi kutuambia kama wewe utakuja kuwa mchezaji mpira.
Kimsingi mimi nilikuwa si labda sina hicho kipaji hicho, lakini mimi ambacho watu walikuwa wanaona ni nguvu ambayo nilikuwa nayo ndani kwangu. Kwa hiyo tukaenda primary, tukaenda sekondari. Kidogo sekondari naanza kucheza, watu walikuwa wanaona kama naweza kucheza mpira. Yes.
Okay. Na katika familia yako labda kuna mtu mwingine amejitokeza saizi ambaye naye anacheza mpira?
Sasa hivi hakuna. Alijaribu, nafikiri unamfahamu Simon yeye, Simon Joel alijaribu, lakini kwa mdogo kwangu. Alijaribu, alicheza. Nafikiri ni hao tu, wengine hata kwenye familia yangu watoto nao wamekimbia hata kucheza mpira. Kwa
Wamebaki.
labda sijui kama utabahatika kuwa na wajukuu, labda wajukuu.
Au kusema hutaki mpira, kwa sababu mpira una shida, labda ukishapata shida.
Eh, labda usije walikuwa wanawatisha, jamani, kuna mpira huku kuna hivi na hivi, kuna changamoto hii na hii.
No. Yaani sijawahi kumtisha. Wakati wewe kwanza mtoto wangu akiwa unamjua mkubwa.
Yes.
Dani huwa anamfahamu.
Yeah.
Nishawahi kuja naye sana mazoezi. Mwanzo wakati anakuwa nilikuwa nakuja naye mazoezini, alikuwa anapenda. Lakini kadri alikuwa anakuwa, yeye mwenyewe anatoka, anapenda shule, anapenda dini, anapenda, sasa huwezi kumlazimisha. Umeona? Kwa hiyo ni staili hiyo ambayo kama sisi tulivyokuwa, kwa sababu kwanza ni nyuma. Mzee mimi wakati marehemu yupo, mzee wangu ni alishafariki, Mungu amrehemu. Yeye alikuwa anapenda mpira, lakini alikuwa hapendi mimi nishiriki kwenye mpira. Lakini mpira alikuwa ananinunulia. Viatu analeta. Umeona? Lakini kwenye yeye hataki.
Nakubana kidogo.
Lakini baadaye unakuta mpira mimi ndio kuja kuniokoa.
Labda sio kama alikuwa hataki, yani alikuwa hataki uchumie muda mwingi sana kwenye mpira kuliko
Yani wanasema wazazi wanaona mbali sana.
Ana labda kipindi kile kwa sababu football na yenyewe ilikuwa haina muono mzuri mbele, nafikiri ndio maana alikuwa anataka tusome.
maslahi.
Nafikiria kitu kama hicho.
Nafikiri katika kunani kwangu mimi ni timu ya kwanza kuanza kusikia au kuona kwa mimi binafsi kwamba ni Prison, nilianza kulisikia jina lako huko.
Yeah.
Mm.
So before hujafika Prison, kuna sehemu gani ambazo uliwahi kupitia huko hadi mpaka ukafika kwenye Prison?
Mi nimecheza timu nyingi sana huko nyuma. Ukianzia nyumbani nimecheza timu moja inaitwa Mpuguso. Umeona, nikaja nikacheza Mount Rungwe Tukuyu pale kwa timu moja nzuri sana. Kumbuka ndio kana kina marehemu Geoffrey Boni.
Eh, Ndanje.
Yes, we Ndanje master.
Fundi.
Kama Lendondo tu.
Mtu kweli.
Fundi sana.
Anapiga huko
Ya.
I say.
Kwanza ndio niwaambie yule jamaa alichelewa sana kufika huko.
Mm. Yeah.
Sahihi.
Yaani nakwambieni kabisa yule yani marehemu bana hivyo, alikuwa mchezaji. Sisi tulikuwa tunadandia, yani sisi tunajificha kwenye njia yake. Mimi kucheza ndondo kwangu zamani ndondo, yani jina la ndani nakuwa napitia kwake.
Unatangulia.
Wakija kumchukua, ndoke na mwanangu wote tunaenda. Tunapata riziki tunarudi, lakini
Kaja kugunduliwa na Maximo na ndo amleta mjini.
basi washikaji kibao kibao karudi, nikaja ndo nikacheza sasa, nikaingia 44 44 ambayo ilikuwa Mbozi United nakumbuka.
Yeah.
Mbozi United nikacheza pale ndo baadaye nikajiunga na Tanzania Prisons.
Sawa.
Tanzania Prisons, Moro United, Moro United, Yanga.
Tanzania au Tanzania Prison, kwanza tuanzie hapo, au walikuonaje yani, au ulifikaje wewe pale Tanzania Prison? Kuna mtu alikushika mkono au uliona kwenye mapambano yako akasema huyu anatufaje hapa?
Hapana, yani
Au kipaji tu kilikutambulisha bwana yule anatufaa.
nafikiri ni kipaji. Mimi napenda huwa kuwa mkweli. Mimi nilikuwa sina ile kipaji sana kama labda ulivyokuwa nani Ndondo au kama anavyosema Ndanja au wachezaji wengine. Yaani mimi ambacho kwa kinanitambulisha kwanza ni work rate. Umeona, yani ulikuwa ukinipa majukumu fulani naweza kutimiza kwa wakati vile ambavyo na nilikuwa na energy ambayo naweza mimi nikacheza dakika zote bila kuchoka, ndio nilivyokuwa.
Nguvu au nikazidi vile ambavyo mwalimu
Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza kilikuwa kinanitambulisha sana. Kwa hiyo walimu wengi walikuwa wanapenda ile, hata wachezaji wa timu nyingine walikuwa wanapenda. Kwa hiyo mimi watu waliosajili sana kusajiliwa Prison ni wachezaji binafsi cha kwanza. Na kipindi kile wakati natoka pale ndo Mkwasa alikuwa yuko Prison na Minziro. Kwa hiyo sasa style ya Minziro tunaijua.
ya kutoka mwenyewe
Kwa hiyo Minziro alipopata jina lake kwa hiyo ikachagiza hivyo, wakati naingia pale na Mkwasa kwa ametoka, kwa hiyo tukabaki na Minziro. Umeona, na ndio nakumbuka hiyo scenario. Baadaye niliingia Prison nikapata nafasi ya kucheza moja kwa moja. Mimi sikuanzia kukaa nje Prison.
Changamoto gani labda kuna ugumu gani ulipitia baada ya ushaingia prison? Kuna changamoto gani ulipata kwenye uchezaji, kuishi?
na alifari kuja kupata hiyo nafasi.
Kwanza Prison ilikuwa ni timu kubwa kipindi hicho, kuna wachezaji nguli sana. Kama huku kulia unakuta alikuwepo nani Gerard Yu kipindi cha anacheza timu ya taifa, Samson Mwamanda national team player, wametoka kuchukua ubingwa wa nani wa kipindi kile, ubingwa wa nani muungano, yaani wachezaji wakubwa kina Oswald Morris, kina Olaf Mwamlima, Sumado kaja baadaye bana.
Yeah. Yeah. Eh.
Sumado mwenyewe kanikuta, Sumado kanikuta.
Bado kaja baadaye sana.
Ah, mnataja mtu mfupi.
Sumado kanikuta. Kwa hiyo ilikuwa na wachezaji ambao wakina Tupele Mapugilo, kina Mwangwe. Yaani ilikuwa ni timu kina Hemed Brisho, kina Adintishi Abdalla, Eli Morris.
Na striker nani, striker nani akaenda Yanga baadaye? Acha Eli Morris nani? Eli Morris.
Ng'onye.
Sio Oswald.
Ngoja.
Eli sio Oswald. Kuna Oswald Morris mkubwa.
Eli Morris mwenye.
Eli Morris ndio yeye. Eli ni mdogo kwa Oswald. Oswald mkubwa.
Eh.
Wote walikuwa ma striker. Ndicho anacheza Oswald, anacheza Eli, anakuwepo Kilowoko.
Eh.
Umeona? Anacheza Mjanja ndo hapo. Hapo Omedi alishaondoka.
Okay.
Umeona? Alikuwepo Pomokia kipindi ambapo anacheza.
Eh. Eh.
Umeona? Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Juma kipindi hicho, Dominic Ndalije alikuwepo, au mastriker hao.
Eh,
Unajua nakwambia kuna kipindi wakati tunacheza ile Taifa Cup, kuna mimi nilikuwa mimi ndo na nani nakuja hivi. Nilikuwa nimetoka Shanti, ligi imeisha, tunaenda Taifa Cup ile.
Tu kilikuwa Mbeya.
Taifa Cup tunacheza, tumekaa pale nani, tumekaa hapa wapi Turpentine.
Turpentine ya mwanzo.
Nilikuwa watu wa prison walikuja mimi kwangu. Walifika hadi nyumbani kwetu wakaona kwamba kwa kunishawishi nifanye kipindi cha mimi napata tetesi kwamba Simba anakutaka hivi.
Yeah.
Kuna huyo jamaa ndo alikuja yeye na ile tuache nitamkumbuka
Nani sasa? Tunakumbuka mimi mwenyewe inawezekana nimesahau kwa sababu ni muda mrefu, kwa hiyo ni story ambazo haziishi zinaendelea.
nitamkumbuka baadaye, nitakutajia. Yeah.
Hivi na kwa pale Prison ulidumu kwa muda gani?
Prison nimekaa misimu mitatu tu. Misimu mitatu. Prison Star.
Na maisha yalikuwaje maisha?
Kwanza niseme ni timu ambayo iko moyoni sana Prison, kwa sababu ni timu ambayo wachezaji yani walinipokea vizuri. Ni wakubwa zetu walikuwa wanatulea vizuri. Ni timu ambayo ukitaka kufikia juu, ni timu ambayo hakuna nani sana maslahi sana, ni timu ambayo inaweza kukuongoza kufikia kila kitu ambacho unataka kwenye karia yako. Na ni wachezaji wengi wamepita pale wamefikia, ambao walikuwa wanajielewa, ambao wako committed. Kwa hiyo ni timu ambayo mimi nipa nafasi ya kuonyesha uwezo wangu, na mimi niliaminiwa, yani niliaminiwa na walimu na wachezaji. Umeona hiyo. Kwa hiyo nilipata bahati hiyo. Kwa hiyo sikupata changamoto kubwa sana kama ambavyo wengine wanapitiaga changamoto ya kupata nafasi ya kucheza nini nini. Ingawa okay, nilikuwa muda mwingine sichezi mara kwa mara, lakini baadaye nikaja nika nani, lakini maisha yalikuwa mazuri. Yeah.
Na Prison nafikiri ni timu ambayo ilikuwa inatoa sana nafasi watu za ajira. Vipi kwa upande wako kupitia hiyo?
Mimi ni askari, niseme askari mtoro, si askari aliacha. Mimi nilipata ajira kabisa, na ndio maana hata kazi yangu mimi kuacha pale, kwa sababu nafikiri haikuwa rahisi kutoka hadi tukaenda hadi niachia mahakamani mikazi. Yeah, yes, sakata lilikuwa kubwa.
Sakata lilikuwa kubwa. Na hapo ulikuwa ni safari ya kutoka hapa hadi unatoka kazini kwenda
Yani nataka kuanza kazi niende nisajiliwe Moro United.
ili uende Moro United.
Kwa hiyo ilitokea scenario hiyo.
Na
Hivi kipindi hiko Moro United ilikuwa timu ya aina gani?
Kwa mnene. Kwa dau lilikuwa kubwa hadi umerudi kuvua na kwanda kabisa.
Kwa kweli alishawishi vizuri kwa sababu mimi kati ya wachezaji ambao niliongea moja kwa moja na bosi mwenyewe Merei Barabu. Kwa hiyo wakati wananihitaji, nakumbuka nilikuwa naishi Msasani hapa. Kwa hiyo wale walinipeleka Msasani nikaongea naye. Kwa kweli alinishawishi na mimi katika ndoto zangu au hamu yangu, unajua ukiwa kijana unakuwa na ile hamu fulani ya kupata kitu fulani.
Na unaziamini nguvu zako.
Kwa hiyo alipokuwa ananiambia vile vitu nikaona kwa hiki nikipata hiki naona maisha yangu yataweza kuwa rahisi. Kazi nini? Lakini wakati mwanzo wakati napambana huko nasema bana mimi nikipata kazi lakini baadaye mawazo yakabadilika.
Nitatulia.
Kwa okay.
Sasa inavyokuwa.
Kwa nikaongea naye akanishawishi vizuri, tukakubaliana, basi nikaamua kuacha kazi.
Vipi?